Chini ya miezi miwili tangu kisa cha kwanza cha korona kuripotiwa nchini Kenya, ugumu wa maisha umeanza kuonekana kufuatia maagizo na masharti ya serikali kupambana na virusi vya COVID-19, biashara na shughuli za kawaida zikisitishwa, huku Wakenya wakilalamikia hali ngumu ya maisha hasa katika miji mikuu.
Saizi hii ni siku ya 36 tangu korona ikuje, na gavana wetu alisema ametenga shilingi milioni 110 isaidia wananchi. Hiyo pesa ilifaa inunulie wananchi chakula, ipatie wananchi mask, ipatie watu sabuni. Mpaka sasa hii hawajapata.
Wananchi wamewasuta viongozi kwa kutoa ahadi ambazo hazijawafikia, huku wengine wakihoji kuwa wakati huu mgumu ni bora serikali kuangazia maslahi ya Wakenya wala si kushinikiza kuchukua tahadhari bila kuwapa njia mbadala ya kujikimu kimaisha.
Kuwe pesa ila anataka kutengeneza masks, anunue chakula, tugawe watu chakula kwa kila ward.
Licha ya kuwa serikali imeanzisha mradi wa kukidhi familia zisizojiweza kwa kuwapa vyakula na hela za matumizi, wananchi wanalalama kuwa kwa sasa angalau familia 6 kati ya 10 hazina kipato na kuitaka serikali kutoangazia tu familia zinazoishi katika mitaa ya mabanda bali Wakenya wote kwa ujumla.
Ni unafiki na serikali haifanyi hesabu vizuri, kwa sababu kule prison unahitaji unga ya kulisha maabusu. Sasa ile unga utalisha maabusu, si ununue mask? Ama wewe una thrive katika kushika tu watu, yani hobby yako ni kushika watu.
Idadi ya visa vya korona inazidi kupanda nchini Kenya, huku pia idadi ya wale ambao wanapona ikiendelea kuwa nzuri. Lakini swali ni kwamba iwapo hali hii itaendelea kwa zaidi ya miezi mitatu, Mkenya wa kawaida atakuwaje? Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.